Miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinawapa furaha sana wanaume ni pale ambapo mwanaume anamtongoza mwanamke na mwanamke anampa jibu la kuwa amekubali. Ni miongoni mwa siku ambayo mwanaume huwa anafurahi pengine kuliko siku nyingine zote katika maisha yake. Sana sana pale ambapo anampata mtu ambaye alikuwa anampenda kwa dhati. Jibu zuri huwa ni kukubaliwa. Sasa basi, siku ya leo mimi nitazungumzia namna ambavyo utamuona mwanamke kabla ya kumtongoza na ishara ambazo nitakuelezea hapo mbele. Basi ukiziona kwa mwanamke kabla ya kwenda kumtongoza, ujue kabisa mwanamke huyo kwa asilimia kubwa sana ni lazima atakubali baada ya wewe kumtongoza. Na kuna ishara ambazo ukiziona kwa mwanamke, basi ujue ni ngumu sana mwanamke kuweza kukubali hata baada ya wewe kumtongoza. Kwa mfano, huenda ukawa unafikiria kumtongoza mwanamke fulani na ukapambana kuweka naye ukaribu ili uje kumtongoza na ukafanikiwa kuweka naye ukaribu, lakini utazisoma stori zake. Kwa mfano, akawa anakupigia stori kwamba mimi natamani sana kuja kuwa na mwanaume mwenye umbo fulani, labda mnene, hali ya kuwa wewe ni mwembamba. Mwanamke akiongea hayo kwa ujasiri mbele yako, ujue kabisa mwanamke huyo ni ngumu sana kuweza kukukubali wewe. Ndio maana mbele yako ameweza kuzungumzia aina ya mwanaume ambaye yeye anapenda kuwa naye. Ama mwanamke anaweza akakwambia, unajua mimi katika maisha yangu huwa sipendi kabisa kuja kuwa kwenye mahusiano na mwanaume ambaye ni mkimya sana. Mimi always huwa napenda wanaume waongeaji sana. Ukijiangalia mwenzangu na mimi, wewe ni mkimya, basi ujue mwanamke huyo hana hisia na wewe hata kidogo, na hata ukimtongoza inakuwa ni ngumu sana kuweza kukubali ombi lako, kwa sababu aliweza kuongea kwa ujasiri mbele yako aina ya mwanaume ambaye anamtaka. Lakini kitu kingine ambacho ukikiona kwa mwanamke, ujue kabisa mwanamke huyu hata nikimtongoza itakuwa ni vigumu sana kuweza kukubali ombi langu. Ni kwamba mwanamke huyo kuna wakati anakuwa anaonyesha hisia zake za wazi kwa wanaume wengine ambao anawatamani. Kwa mfano, anaweza akawa anavutiwa na jamaa fulani, ikawezekana hata akahitaji kukutuma wewe, labda unajua mimi mwanaume fulani huwa nampenda sana, unaonaje ukiniunganishia kwa mwanaume huyo? Ujue kabisa ikiwa stage kama hiyo, hapo itakuwa ni ngumu sana kuweza kumuingiza boksi akakubali kuingia, kwa sababu wewe anakuwa amekuweka nje kabisa ya hisia zake. Basi leo mimi nitakwambia ni dalili zipi ambazo ukiziona kwa mwanamke, basi ujue mwanamke huyo una asilimia kubwa ya kukubaliwa pale ambapo utamtongoza. Namba moja, anakuwa ana wivu na wewe. Unajua mwanamke akishatamani wewe umtongoze, basi anakuwa hatamani kabisa uweke hisia zako kwa watu wengine, ama uweke mazoea yako kwa wanawake wengine. Always mwanamke huyu ukiangalia hujawahi kumtongoza wala si demu wako, lakini yeye anakuwa anaumia na kukosa raha pale ambapo anaona wewe unaweka mazoea na wanawake wengine. Kwa namna moja au nyingine, mwanamke wa namna hii ujue kabisa ukimtongoza unakuwa una asilimia kubwa sana ya kuweza kukubaliwa. Kwa mfano, mwanamke kama huyu unapokuwa naye karibu, basi huwa ni kawaida yake kuwazungumzia wanawake wenzie vibaya mbele yako, na mara nyingi sana huwa wanatumia madhaifu pale ambapo wanaona pengine kuna wanawake wengine ambao ni wazuri kuliko wao, wanapatikana katika maeneo ambayo wewe unaishi nao. Basi anaweza akaanza story hivi, unamjua fulani? Kwa kuwa anajua yule mwanamke ni mzuri na ana uhakika utasema unamjua. Baada ya wewe kusema unamjua, basi atakwambia aisee, yule mwanamke unajua huwa ana skendo ya ukimwi kwa sababu ya umaraya wake. Yaani anaweza akawa anaongea vitu ambavyo si vizuri kuhusu mwanamke ambaye anahisi pengine wewe unamtamani. Yaani anakuwa anawaponda wanawake wengine na anakuwa ana wivu sana pale ambapo anaona unaweka mazoea na watu wengine. Namba mbili, mwanamke ambaye anatamani umtongoze na ukishamtongoza hawezi kukataa, basi anakuonesha heshima tofauti na anavyoionyesha kwa watu wengine. Yaani wewe ukimwambia jambo basi analifanya mara moja, tofauti na akiambiwa na watu wengine. Mwanamke huyo anaweza akawa ana tabia tofauti kwa watu wengine, lakini akija kwako anakuonesha tabia tofauti kabisa na ambazo anazionyesha kwa watu wengine. Kuna aina za story ambazo anaweza akawa anazipiga na watu wengine, lakini mara wewe unapotokea anaonekana ni kama mwanamke ambaye kuna kitu fulani hivi anaogopa, yani anakuwa ana hofu ya kupiga stori hizo mbele yako, na anakuwa hawezi kabisa kutokukusikiliza wewe. Kila kitu unachomwambia wewe basi anasikiliza bila kujiuliza mara mbili. Lakini mwanamke huyu hafanyi hivyo kwa kila mtu, anakufanyia wewe tu kwa sababu anataka aitengeneze picha tofauti, yani wewe umuone ni mwanamke fulani mwenye kujiheshimu, mwenye busara na ambaye anathamini mawazo yako kuliko mwanamke mwingine. Na nikwambie mwanamke huyu huwa anaushika ushauri wako kuliko ambavyo anaushika kwa watu wengine. Namba 3, mwanamke huyu anakuwa anatamani sana kukaa karibu yako muda wote. Unajua mwanamke ambaye ukimtongoza unakuwa umejiwekea garantii kwamba ni lazima atakubali. Ni aina fulani ya wanawake ambao wanapenda kukaa sana karibu yako na huwa wanajisikia amani na furaha pindi wanapokaa karibu na wewe. Yaani anakuwa anajisikia hali ya kukumisi, lakini mara anapokuona anakuwa ana furaha sana na wewe, na wewe ukimtania hawezi kukasirika. Hata ule utani ambao wengine wanamtania anakasirika, lakini wewe ukimtania utani huo huo anakuwa anaenjoy na hawezi kabisa kukasirika. Anakuwa anaenjoy sana kila neno ambalo unaongea. Lakini pia mwanamke huyu anakuwa anaamini kila neno ambalo linatoka mdomoni mwako na anakuwa anavutiwa na wewe kwa kila kitu. Mwanamke wa aina hii mara nyingi ukimtongoza, asilimia kubwa zinakuwa ni za kukubaliwa, kwa sababu nikwambie hapo, hata kabla haujamtongoza basi yeye anakuwa ameshakubali, na kuna muda ambao anakuwa anakutegatega, huenda anakutizama kwa macho ya aibu kisha anatabasamu, ama huenda anakufanyia mitego ya makusudi kabisa. Anaweza akafanya vitu kama hivi, wakati umesimama naye jirani, anaweza akawa anakugusa na sehemu yake ya kifuani, yani uzipate hisia zile ambazo anahitaji yeye uzipate. Nadhani hapa watu wazima mnakuwa mmenielewa. Ukiguswa na kifua cha mwanamke ni kipi ambacho wewe unajihisi? Basi hiyo ni baadhi ya mitego ambayo mwanamke ambaye ukimtongoza kwa namna moja au nyingine, kwa vyovyote vile hawezi kukataa, hawezi kuruka mtego wako, kwa sababu yeye ameshavutiwa na wewe hata kabla ya wewe kuanza kumtongoza. Ila tu anakuwa anatafuta ni jinsi gani atakavyokuvutia wewe ili umtongoze. Ukiona dalili hizo, my friend, ujue kabisa mwanamke huyo amevutiwa na wewe na anatamani sana umtongoze. So hapo inatakiwa uweke uzito pembeni ama uweke uoga wako pembeni, then nenda kamtongoze. Utaona kama atakataa. Hana ubavu wa kukataa kwa sababu ameshakupenda, ndio maana anaonesha dalili za kukupenda. Na wanawake mara nyingi huwa wanaongea kwa vitendo kuliko kwa maneno. Ndio maana huwa anasema mwanamke akimpenda mwanaume hawezi kuongea. Si kwamba wote hawawezi kuongea, lakini katika 100% angalau 5% ama 4% wapo ambao wanaweza wakaongea pale wanapompenda mtu, lakini asilimia kubwa ya wanawake huwa wanabaki kugulia maumivu moyoni na kuonesha vitendo kwa wanaume ambao wanawapenda. Sasa ikitokea mwanamke anamuonesha vitendo mwanaume ambaye naye ni domo zege, hapo inakuwa ni ngumu sana kuweza kuunasa moyo wa mwanaume, kwa sababu mwanaume naye hatakuwa anahitaji atongozwe na mwanamke, na mwanamke anakuwa hawezi kumtongoza mwanaume. Kwa hivyo hapo mwanamke utajikuta unaumia sana. Ishara namba 4 ambayo mwanamke akikuonesha ujue kabisa hapo una asilimia kubwa ya kukubaliwa pindi utakapomtongoza. Mwanamke huyu anakuwa anapenda kukusimulia habari za future yake. Yaani unapokaa naye yeye anakuwa anapenda kukusimulia mambo ambayo anahitaji kuyafanya miaka ya baadaye, ili mradi tu umuone ni mwanamke mwenye akili na mwenye mategemeo na matarajio mazuri tofauti na wanawake wengine. Kwa hivyo ukiona upo na mwanamke ambaye anapenda sana kukusimulia mipango yake ya baadaye, na ujue kabisa kwamba hapo mwanamke huyo anajiweka katika nafasi nzuri kwako ili umuone yeye ana akili kuliko wanawake wengine. Kitu kingine ambacho mwanamke ambaye Kwa namna yoyote ile ukimtongoza ni lazima atakubali. Anakuwa anapenda sana kukueleza matatizo yake. Yaani mwanamke ambaye anakupenda lakini anashindwa kukuambia na anatamani umtongoze, pale anapokutana na changamoto fulani, basi anakuwa ana imani na wewe kwa 100% kwamba kipindi atakapolifikisha tatizo lake mbele yako, basi atakuwa amehisi kwamba amepata ufumbuzi wa jambo lake. Hata kama ukimshauri kwa maneno tu, atakuwa amepata msaada mkubwa sana. Kwa hivyo ukiona upo na mwanamke ambaye hujawahi kumtongoza, hauna naye undugu wowote, lakini ni mtu ambaye anapenda sana ushauri wako na anauheshimu sana ushauri wako, hujue kabisa mtu huyo hata ukirusha maneno yako ya kimahaba kwake, ni rahisi sana kuweza kuvua moyo wake, kwa sababu anaamini kila neno ambalo wewe unalitoa mdomoni mwako. Lakini ishara nyingine ambayo itakufanya uweze kujua kwamba mwanamke huyu kwa vyovyote vile ni lazima atakubali ombi langu, basi ni kwamba mwanamke huyo anakuwa anakupa zawadi za mara kwa mara. Unajua mwanamke akisha kupenda yupo tayari kufanya lolote kwa ajili yako. Mara nyingine wanawake bana huwa wanaamua hadi kuriski maisha yao kwa sababu ya wanaume ambao wanawapenda, na ndio maana huwa wanasema mwanamke huwa apendi nusunusu hata siku moja. Mwanamke akipenda anakuwa amependa kweli kweli, na ni vigumu sana kuweza kumbadilisha mwanamke. Na mwanamke akifanikiwa kubadilika kutoka kwenye hisia fulani, huwa ni ngumu sana kuweza kumrejesha kwenye hisia zake za mwanzo. Kwa hivyo ndio maana nakwambia mwanamke kama akikupenda, basi tegemea atakuwa mtu ambaye anakupa zawadi za mara kwa mara na anakuwa anafurahia sana kukusaidia wewe. Kwa mfano, anapoona wewe una huzuni, basi furaha yake anakuwa anatamani ajue tatizo lako ili aweze kukusaidia kwa hali na mali, ili mradi tu uweze kujua umuhimu wake kwenye maisha yako, kwa sababu wanawake huwa wanapenda sana wautambulishe umuhimu wao kwa watu ambao wanawapenda, ili waweze kutambulika ndani ya mioyo ya watu ambao wanawapenda. Na furaha ya wanawake ambao wanatamani kutongozwa na watu fulani, huwa wanapenda sana kujitoa kwa watu hao kwa hali na mali. Kwa hivyo ukiona wewe ukiwa na huzuni, basi kuna mtu fulani anatamani kujua ni kwa sababu gani upo katika hali hiyo. Na muda mwingine ukiwa na njaa, basi furaha ya mtu inakuwa ni kukupeleka restaurant kwa ajili ya kukununulia chakula. Basi ujue kabisa mwanamke huyo ana mapenzi sana na wewe, sema tu hawezi kukuambia, lakini pindi utakapomtongoza basi hapo ujue moja kwa moja una asilimia kubwa sana za kukubaliwa kuliko kukataliwa. Ishara nyingine ambayo itakuonyesha kwamba mwanamke huyu kwa vyovyote vile nikimtongoza hawezi kukataa, mwanamke huyo hawezi kukutanisha macho na akakukazia kwa muda mrefu. Narudia, mwanamke huyo ambaye anatamani umtongoze na